Siku ya leo nimekuletea vitu vitatu kama si vitano ambavyo wewe huvijui kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu.
Never leave me, leave me when I need you.
Zuchu kwanza kabisa ni binti mwenye umri wa miaka 30. Kuna wengi mna confuse sana umri wa Zuchu kutokana na muonekano wake. Wengi wanamuona Zuchu kama bado kabinti fulani hivi kama miaka 24, 25, lakini ukweli ni kwamba Zuchu ako na miaka 30. Hii ni kitu cha kwanza ambacho wengi mlikuwa hamkifahamu. Ehe. Kitu cha pili ambacho hukijui kuhusiana na Zuchu, najua wengi hamkifahamu, japo wengine wanakifahamu, ni kwamba Zuchu bana amesoma kule India na amehaso sana kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye music na amefanya cover za ngoma za watu kibao ikiwemo ngoma ya Mbosso, na leo nitakuja kuicheza hiyo ngoma ambayo Zuchu ashai kuifanya kama cover kutoka kwa Mbosso. So hiki ni kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui kwamba Zuchu amehaso sana na katika kuhaso amefanya cover nyingi sana. Sasa twende tukaangalie hiyo ngoma ambayo alishawahi kuifanyia cover kutoka kwa Mbosso. Ngoma inapatikana YouTube katika ukurasa wa Mbosso kama mnavyoweza kuona hapa, na mpaka sasa hivi ina miaka 4 na views milioni 2.3. Yes.
Salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama.
So hii ni cover ambayo Zuchu aliimba kwa hisia sana, na kumbuka kwamba miaka 4 iliyopita Zuchu alikuwa bado hajaingia katika ulimwengu ama hajaingia katika kuwa chini ya lebo ya Wasafi na kuwa star mkubwa kama ambavyo sasa hivi mnamuona. So watu wengi hawajui kama Zuchu alikuwa anaimba cover, na hii si cover moja tu ambayo Zuchu aliimba. Zuchu ashaimba cover kibao nyingine ambazo kwa sasa hivi haziko available katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya kulinda brand.
Mama shepu fitina, mimi ukanidhara, umbo haba sura ndo sina,
Kwa wale ambao walikuwa mfahamu Zuchu bana, Zuchu ameanza kuslay kitambo sana, ila kikubwa tu tulikuwa bado hatujamjua. Sasa hivi mnamfahamu, ndio mnamuona kama Zuchu ametoka kwenye ushamba ama ugeni na kuja kwenye upya. No, Zuchu alikuwa ni Mnyamwezi kitambo na alikuwa anaimba vizuri tangu awali. Kumbuka kwamba mamake ni Khadija Kopa ambaye ni malkia wa mipasho, malkia wa taarabu. Kwa hiyo na yeye anafuata nyayo za mama yake, na ndio maana miziki ya mwambao kidogo Zuchu anaielewa.
nadekezwa, nalekezwa.
Okay, so kitu kingine usichokifahamu kutoka kwa Zuchu ni kwamba Zuchu shawahi kutolewa posa, lakini mambo hayakuenda vizuri, na hii ilikuwa ni kabla hajaingia pale Usafini. Kwa hiyo pengine kama angekuwa ameolewa ilikuwa ingetakiwa ruhusa ya huyo bwana ambaye alikuwa amekwenda kumposa Zuchu ili aweze kumruhusu Zuchu kuingia kwenye music ama vipi. So baada ya ile posa kwenda ndivyo sivyo, ndipo hapo sasa ikabidi Zuchu ajikite zaidi katika kutimiza ndoto zake, kwa sababu wewe unapanga hivi, Mungu anakupangia hivi. Unaweza ukaona kuna kitu unakifanya unang'ang'ana nacho kinabuma, lakini huwezi kujua nani anakibumisha na kwa nini. Inawezekana Mungu anakikataza kwa kitu kisi happen ili uweze kutoboa kwa design fulani hivi, lakini wewe hujui na unabaki hapo unalia.
Hey, yo, Tron. Eti la, la.
So huyo ni Zuchu na hizo ni vitu vyake viwili kama si vitatu ambavyo wewe ulikuwa huvifahamu kutokea kwake. Sasa acha tuangalie Diamond Platnumz naye ni kitu gani ambacho wewe binafsi hujawahi kukijua kutokea kwake. Of course tumekuwa tukiwaona tu kwenye mitandao ya kijamii, tunawaona tayari washakuwa wakubwa, wanaongea Viingereza vingi, lakini hatujui nini ambacho kilikuwa behind. Pengine na wewe ndo unakipitia hiko hiko kwa sasa hivi na huna uhakika kama utakuja kuwa mkubwa ama utafikia level za kufika level za Diamond ama nini, lakini kila kitu kinawezekana under the sun. Kama ulikuwa hujajua ni kwamba Diamond Platnumz amezaliwa mnamo mwaka 1989. Huyu bwana umri umekata kweli kweli, sasa hivi ana miaka almost 34 kama sijakosea hapo. Na kingine msichokijua ni kwamba Diamond mnamuona sasa hivi anazungumza Kiingereza ambacho design sometimes kama kimenyooka, lakini wakati mwingine kinakuja afu kinakataa. Tusiwe tunamlaumu kwa sababu huyu ni mtoto wa Tandale, ametoka Uswahilini na mother tongue ni Kiswahili. Kwa hiyo hata hicho Kiingereza ambacho anakizungumza sasa hivi, I hope tunataka tumpongeze kwa sababu yeye mwenyewe form 4 hakumaliza. Hiyo ni point ya pili pia ambayo imeingia huku kwenye point ya kwanza, kwa sababu hajui Kiingereza, kwa sababu shule haikuwa ni jambo lake. Yaani shule sio mambo yake kabisa. Kwa hiyo aliishia zake form 3, Amina akaendelea na maisha mengine, sijui kama alirudi tena kwa ajili ya kumalizia shule, lakini Diamond Platnumz baada ya Kushindwa kumalizana na shule akaingia kwenye music, aka-invest huko yeye pamoja na mama yake, and at the end of the day ndo hivyo. Na Kiingereza kilikuwa kinampiga chenga sana kama changu na chako tu, lakini baada ya kujikuta anaingia katika mziki wa anga ya kimataifa, ikambidi ama ikamlazimu aweze kutafuta mwalimu wa Kiingereza, na VJ Penny ambaye alikuwa ni girlfriend wake kipindi hiko ndiye ambaye alimsaidia kutafuta huyo mwalimu ili aweze kumfundisha Kiingereza at least cha kuweza kukaa kwenye red carpet akahojiwa na kujielezea katika nchi za watu, kwa sababu alishakuwa msanii wa kimataifa, na msanii wa kimataifa huwezi kuwa msanii wa kimataifa kama huzungumzi Kiingereza. Tanzania tumeshazoea kusema kwamba ukiwa hujui Kiingereza basi unaonekana kama mjinga fulani hivi, lakini kuna nchi ambazo zimeendelea, nchi kubwa ambazo hawazungumzi Kiingereza kabisa, ikiwemo Poland, Germany, China huko na nchi nyingine nyingine nyingi tu ambazo zimeendelea na bado hawazungumzi Kiingereza. So I hope labda Watanzania tuweze tukafunguka kidogo na tuweze kujifunza kwamba lugha ya Kiingereza sio ndo kutoboa. Unaweza ukatoboa na ukawa hujui lugha. So Diamond aliamua kujifunza lugha kwa sababu alikuwa anataka kufanya maisha yake ya kimuziki kuwa easy, kwa sababu sometimes anakwenda kukutana na watu aina fulani ambao Kiswahili kwao hakipandi, halafu Diamond anatakiwa maybe kuingia nao mkataba na nini, so kama hana mtu wa kumsomea Kiingereza basi angekuwa anapata wakati mgumu sana. So kwake ikawa ni lazima ajifunze Kiingereza, na VJ Penny alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana wa Kiingereza, unajua watu wa kishua. Kwa hiyo akawa anamforce Diamond kuweza kujifunza Kiingereza, na mwisho wa siku ndo mnamuona tena ana uwezo wa kwenda kufanya kipindi hiko cha Netflix huko Young Famous and Africa, ni kwa sababu ana hicho Kiingereza basi cha kuombea maji.
Birthday, happy birthday to you.
Lakini pale Wasafini kuna mtu mwingine, Mbosso. Mbosso bwana, Kiingereza ndo kilimkataaga na kilimkataaga kitambo kweli kweli. Kwa hiyo yeye kwa upande wake amejikubali na anakokwenda basi ataenda na watu ili hao watu waweze kumpa tafu ya lugha ya hapa na pale. Si mnaelewa eh? Kwa mfano umeenda kwenye show America wapi, sometimes inakuhitaji uweze kuzungumza na wenyeji upate kuwasiliana nao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Mbosso hana, sidhani kama ana mpango wa kujifunza. Kitu kingine usichokifahamu kutoka kwa Diamond Platnumz ni kwamba mamake ana mchango mkubwa sana. Of course nyinyi wote mnaona, na pengine history kuna baadhi yenu mnaijua kwamba Diamond alishauza pete ya mamake ya dhahabu ili aweze kwenda kurekodi wimbo studio. Hii kitu kidogo ilimkata mamake, lakini kwa sasa hivi anaona matunda. Sasa wewe unachukia usije ukajaribu hiyo, kwa sababu you never know bwana, kila mtu kuna chake ameandikiwa. Sasa wewe ukiigaiga utajikuta unakula mkongoto afu kutoboa utoboi. Kwa hiyo Diamond Platnumz vitu vyake ambavyo hamkuvijua ndo hivyo. Of course ni vichache sana nimevi mention na nitarudi tena kwa ajili ya kumention vingine. Time yangu design kama inanikataa, lakini nitarudi kwa ajili ya kuendelea ku mention. Okay. Kabla sijaondoka nataka nimalize na hii hapa. Kuna wengi wanadhani kwamba Diamond Platnumz ndiye mmiliki wa Wasafi TV, Wasafi Radio. Sasa hiki ni kitu ambacho wengi hamkijui, ni kwamba Diamond Platnumz sio mmiliki wa Wasafi TV pamoja na radio. Diamond ni mmiliki wa Wasafi Record Label peke yake, ila ako na share katika Wasafi Radio na Wasafi TV, ambapo ameshare na watu wengine wenye pesa zao. Yeye of course ana jina na wengine wana pesa, so kina Kusaga na wengine wameinvest pale ili kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo jina la brand pamoja na fame yake Diamond na investment kidogo ambayo ameifanya ndio inamfanya na yeye kuwa muhusika wa Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Sasa guys, nitawaletea tena vitu vingine vingi msivyovijua kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu and then na Wasafi kwa ujumla. Mimi sina la ziada, make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.